Kizaazaa kilishuhudiwa katika eneo la Greatwall Athi River katika kaunti ya Machakos, wenyeji wakiandamana kutokana na ukosefu wa maji wa mara kwa mara bila taarifa kamili kutoka kwa wamiliki wa eneo hilo lenye zaidi ya wapangaji 2,000. Na kama mwanahabari wetu Quinto Wafula anavyoarifu ni kwamba wenyeji wamedai kuugua magonjwa hatari yanayosababishwa na kukosa maji safi na salama. Tazama.
Wenyeji wa eneo la Greatwall mjini Athi River hivi leo wameandamana wakilalamikia kutaabika mara kwa mara kwa mwezi sasa, chanzo kikiwa kukosa maji katika nyumba zao.
We've been having this issue of water each and every year, and every time we have to hold demonstrations for the issue to be resolved.
It's always every time around May, around June hatupati maji. So ile kitu tunataka kama tatizo itatuliwe once and for all.
Wakazi hawa ambao wamenyoshea kidole cha lawama kwa wamiliki wameshutumu kwa njama za kuwanyanyasa wapangaji wao. Sasa wanalalamikia kuwa zaidi ya madhila ya kukosa maji kidogo yaliyokuwepo siku za hapo awali yalikuwa si salama kwa matumizi yao.
The water is slimy, the water is not healthy for consumption, na hiyo maji inawasha mpaka skin. Watoto wetu hapa wako mpaka na madonda kwa sababu ya maji mbaya.
Now we have cases of cholera in the estate because of lack of water, by the way.
Kwa sasa wanatoa rai kwa wasimamizi wa makazi haya kuwasikiliza na kutoa taarifa za kweli ya jinsi tatizo hilo litakavyokabiliwa.
Tumefuatilia na management, ile kitu ambayo wanatuambia wanatudanganya. Tunaambiwa mtapata maji siku hii, mtapata maji siku hii, na ni maneno tu.
Tungekosa maji like for 2, 3 days, 4 days, and management have not like been keeping us up with what was going on. And that's the situation up to now.
Idara ya maji ya Mavoko Water imethibitisha kuwepo kwa tatizo la maji katika eneo la Athi River kutokana na idadi kubwa ya watu, ikitoa rai kwa wamiliki kuweka mikakati zaidi ya kuhifadhi bidhaa hiyo.
Increase in their storage so that they're able to meet the internal demand. We don't have sufficient water to supply 24/7, so our systems will always be on rationing.